Mfahamu Lilith. Masimulizi ya dini ya Kiyahudi yanaeleza Lilith alikuwa mke wa kwanza wa Adam kabla ya Eva. Simulizi inasema Adam na Lilith waliumbwa siku moja na waliishi pamoja katika bustani ya Eden. Lakini Lilith alikuwa mwanamke jeuri sana, alikuwa hana heshima kwa Adam. Eti pia alikuwa akidai haki sawa. Wanaoamini hadithi hii wanadai Lilith ndiyo chanzo cha wanawake wa sasa kudai haki sawa. Maisha ya Eden yalikuwa na manyanyaso sana kwa Adam. Adam alikuwa analalamika sana kwa Mungu. Mwisho Lilith alimtoroka Adam pale Eden na kwenda huko mbali kuishi peke yake. Kuondoka kwa Lilith kulimfanya Adam aishi maisha ya mawazo na kukosa raha. Hadithi inasimulia Mwenyezi Mungu aliwatuma mara kadhaa malaika wakamrudishe Lilith, lakini hakutaka kurudi. Na chanzo kikubwa kinasemwa kuwa Lilith alikuwa ni mwanamke mwenye kiburi kilichopitiliza. Lakini pia simulizi hizi za Kiyahudi zinasema kuwa Lilith hakuwa dhaifu, yeye alikuwa na nguvu sawa sawa na Adamu. Mara baada ya siku nyingi kupita, huku Adam akionekana mwenye mawazo, ndipo Mwenyezi Mungu alimuumba Eva kutoka kwenye ubavu wa Adam. Sababu za kumuumba kutoka kwenye ubavu ili asiwe jeuri kama Lilith. Huku dini zingine zikiamini mwanamke wa kwanza aliumbwa kutoka katika ubavu wa Adam, dini ya Kiyahudi inaamini kuwa mwanamke wa kwanza aitwaye Lilith, yeye hakutoka katika ubavu wa Adam. Simulizi zinasema kuwa baada ya kuumbwa Eva waliishi maisha ya furaha pale Eden. Lilith aliingiwa na wivu huko alipokuwa. Wanaoamini hadithi hii wanasema ndiyo chanzo cha wanawake kuwa na wivu. Lilith alijibadilisha na kuwa nyoka na kwenda kumdanganya Eva ili aweze kula lile tunda. Kilichofuata kila mtu anafahamu. Baada ya Lilith kufanya hayo, Mungu alimtuma malaika Mikaeli akamfurumushe Lilith. Basi Lilith alipata kichapo kimoja kizito sana. Lilith alisukumiwa makonde mazito na malaika, basi Lilith alifyekelewa mbali na kukimbilia huko kusikojulikana. Nimeeleza simulizi hii kwa kifupi sana ili kutoa tu mwongozo. Kuna mengi sana unaweza kujifunza kupitia kitabu kinachoitwa Demon Lilith. Kina maelezo mengi na wanahusianisha na uumbaji unaoongelewa kwenye kitabu cha Mwanzo, yani wananukuu vifungu mbalimbali. Mimi nahisi hii ni simulizi ya kuonesha jinsi shetani alivyo. Kwa upande wangu nasoma ili kujifunza tu. Kwenye hadithi hii kuna mabaya mengi sana ambayo inasadikiwa kuwa Lilith aliyafanya. Kwa mfano, kuua watoto wadogo wengi sana. Pia ni vizuri ukaweza kufahamu simulizi hii ili uweze kujifunza kuhusiana na mwanamke huyu anayesadikiwa kuwa ni mbaya na mwenye tabia mbaya anayeitwa Lilith. Jina langu naitwa Abu Twalib Rajab Makame. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine hapa hapa.